والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunakamilisha mazungumzo ambayo ilikuwa tumeanza jana, yakiwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho katika tafsir tulionayo ya neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Tukasimama katika tamko la waswasi, ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo elimu nayo na iwaijua kwamba inamwathiri na ni yenye kumshawishi au kuishawishi nafsi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasiwasi huo anaujua, na kile kinachomtia mwanadamu huyo wasiwasi vile vile anaijua. Tulizungumza maana ya kwanza ya waswasa, tukasema bimaana hadithi nafs, na ya pili ma yulqihi shaitan fi an-nafs. Tuko katika maana ya tatu ambayo ma yaqa'u fi an-nafsi min al-mubalagha wal-ihtiyat, ni yale mambo ambayo mwanadamu anayafanya katika maisha yake ya kupita kiasi katika njia ya kuhakikisha kwamba amefanya mambo sawa, lakini kwa kupita kiasi, inaitwa mubalagha. Tukasema wasiwasi aina hiyo katika lugha ya kitaalamu au lugha ya kielimu inaitwa alwaswasul qahri, ambayo ni aina ya maradhi ya wasiwasi. Kama mshawahi kusikia kuna maradhi yaitwa maradhi ya wasiwasi, ndio hii yaitwa alwaswas alqahri, ambayo ni wasiwasi ya aina ya tatu. Kwa lugha ya kitaalamu ya Kiingereza wanaita obsessive compulsive disorder, au kwa ufupi OCD. Kwa hivyo ukienda kule hospitali au ukienda kwa daktari akikuona akikwambia wewe una OCD, maana yake ni haya maradhi ya wasiwasi. Kisha tukaeleza maana ya wasiwasi katika neno alwaswas alqahri, na vile vile tukafafanua maana ya alqahri, kwa nini imeitwa alwaswas alqahri, na tukafafanua matamko hili la kielimu kwa kupitia kwa alama za wasiwasi na alama vile vile za alqahri. Kwa hiyo tukaanza kutaja kwanza alama za alwaswas ambayo itakuwa ni alama za obsessive. Alama za obsessive ni hizi zifuatazo: alkhawf min ad-danas. Tunapitia haraka haraka sababu haya ni maneno jana tumezungumza, kwa hivyo tunafanya revision ili tukamilishe maneno ya jana na maneno ya leo. Kwa hivyo tukasema alama zake za obsessive ni alkhawf min ad-danas, kuhofia kuchanganyika na mambo vitu ambavyo ni vichafu. Vile vile alkhawf min ad-darar, kuhofia madhara, na alkhawf min at-tadyi', kuhofia kupoteza vitu, na alkhawf min al-kufri wa dukhul an-nar, na kuhofia kukufuru na kuingia motoni wal iyadhu billah, na shaka katika mambo ya kidunia na mambo ya dini. Zote hizi ni ahraf alwaswas. Na vile vile alinaya almufrita, hii ni alama miongoni mwa alama za maradhi ya waswasi. Yani inaya ni kuwa mwangalifu lakini kupita kiasi, kutaka mambo kwamba yawe pahali pake, lakini mpaka katika mambo mengine ambayo hayana maana utamwona mtu anafanya inaya hiyo ya kupita kiasi. Vile vile tukasema katika alama za maradhi hayo ya wasiwasi ni afkarun jinsiyatun munharifa, ni fikra, mawazo ya kijinsi, mawazo ya shahwa ambayo yamepotoka, hayako sawa.
Watu wanatamani, watu kawaida, binadamu anakuwa na shahwa za kawaida, mwanadamu anakuwa na shahwa, mwanamume na vile vile mwanadamu mwanamke anakuwa na shahwa zake. Maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna mtu anaweza kukataa hilo au hayo maumbile ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini iliyoko hapa ni kwa haya mawazo ya shahwa na mawazo haya ya kijinsi yanakuja yakiwa yamepotoka kwa huyu bwana aliye au huyu binadamu aliye na maradhi sampuli hii, yanakuwa yamepotoka, yanaelekea njia au barabara ambayo sio, yameelekea barabara ambayo sio. Wanaume wana shahwa zao na ina barabara yake, wanawake vile vile wana shahwa zao na ina barabara yake, lakini hutokea wakati mwingine ile barabara ikakosa njia. Zinaitwa afkarun jinsiyatun munharifa. Halafu hapo tulisimama jana, sasa tunaanza mazungumzo ya leo, tunaunganisha pamoja na mazungumzo ya jana. Vile vile katika alama za maradhi ya wasiwasi ni itikadi juu ya namba fulani au rangi fulani. Kuwa na itikadi fulani juu ya namba fulani. Kwa mfano, wale watu walio na maradhi ya wasiwasi yuitakidi kwamba ile namba 3 ina maana yake, namba 3 ina maana yake. Kwa hivyo kama yafanya kitu mara ya kwanza haijatimia, mara ya pili bali mpaka ifanyie mara ya tatu ndipo atakapo roho yake itakuwa ishatulia. Wengine wameshika namba 7 mpaka afanye kitu mara 7, kama ni kuoga aoge mara 7, kama ni kuosha nguo aoshe zile nguo zake mara 7, namna hii. Mbali na vile ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, yale masala ya jibu akiramba kitu, idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ihdahunna biturab. Ile ni mbali, hii ni itikadi, sio mambo ya kisheria. Hii ni mambo ya itikadi. Wengine namba 13, wengine 15, wengine 20. Ni itikadi alionayo juu ya namba. Namba fulani hawezi kuishika, hawezi kuishika. Akienda pahali akiambiwa namba iliyobakia ni namba 7 au namba 13, yeye waitakidi namba 13 yaleta shari, haina bahati nzuri. Mambo ya kiitikadi katika namba. Wengine katika rangi, wengine katika rangi. Aitakidi akivaa nguo rangi fulani basi huenda akafikwa na shari fulani, huenda akateguka akaanguka, au akapata madhara barabarani, au akapata mtu akamdhuru kwa sababu amevaa nguo rangi fulani, rangi ya green au nguo rangi ya blue au nguo rangi fulani. Yeye anayo itikadi juu ya mambo kama hayo, mambo ya rangi na mambo mengine hayo ya ambayo yanatoka katika fahamu ya Muislamu ya kisawasawa. Hapa tunatilia tangazo kutoka kwa ndugu zetu kwamba kuna gari ambalo nafikiri labda limezuia njia, KBL 206Y, na vile vile kuna tuktuk KTWA 646U. Tayib, tuendelee mbele. Haya mambo ya magari huwa yanatatiza hapa katika darasa tukiyatangaza katikati, inatoa katika flow ya attention, mambo ya intibah. Tayib, kwa hivyo hii vile vile ni alama ya wasiwasi. Tamam, itikadi juu ya namba fulani au juu ya rangi fulani, ya khairi au ya shari. Kwa hivyo kuna watu ambao anajaribu kuepuka rangi fulani au ajaribu kuepuka namba fulani kwa sababu aitakidi kuwa yamletea madhara au yamletea shaka au kitu kama hicho. Kule nchi ya China kwa mfano, na nchi nyingi ambazo wale wa China wanapoishi, wengi katika wa China wana itikadi kwamba namba 13 ni namba ambayo ni bad luck, ina madhara, haileti bahati nzuri, namba ya 13. Kwa hivyo utaona mambo yao yote hakuna 13. Sasa kuna nyumba ambayo ukiingia zile zinaitwa imarat, zile condominium au zinaitwa sio hapa tunaitwa apartment nafikiri, ambazo zilizo na flat 1, 2 mpaka 20 mpaka 25 wakati mwingine. Ukiangalia katika ile lift utaona kuna namba 1, 2 inakwenda namna hiyo mpaka namba 12. Baada ya 12 itakana ije 13 alafu 14. 13 hakuna. Hakuna 13.
Sasa ikiwa hakuna 13, ile floor haiwezi kuruka, sababu lazima kuwe na floor ya 13. Badala yake wanaandika 12A na 12B. Si kama mshanifahamu. Haya ni mambo ambayo nimeyaona huko sehemu zingine za ulimwengu huu. Kwa hivyo utaona 12A katika lift, alafu kuna 12B, alafu 14. Yaendelea kule mbele na kwenda mbele, kwa sababu hawataki namba ya 13. Na kulingana na wao wanavyosema vile vile, wanasema tukiweka flat ya namba 13 hakuna mtu anayekuja kuishi katika flat hiyo. Kwa hiyo flat inabakia empty. Watu wanakaa 12, wanakaa 14 namna hiyo. Lakini flat ya 13 hakuna anayekaa kwa sababu ya itikadi ya mambo kama haya. Na wapo Waislamu vile vile wanayo itikadi kama hizi katika mambo ya namba na mambo ya rangi na mambo ya nyota, zote hizi wakati mwingine inapelekea mpaka katika mambo ya ushirikina. Sasa tuje katika al-qahri. Tumemaliza waswasi ambayo ni alama zile ambazo tumepita zote ni alama za waswasi. Tamam, kwa lugha ya kielimu itakuwa ni alama za obsessive. Sasa tunataja alamat al-qahri, yani alama za compulsive. Alama za compulsive. Yani mwanadamu au yule binadamu aliye na maradhi haya akiwa na alama hizi anafanya nini? Kwa mfano aliye na maradhi ya fear of contamination, al-khawf min ad-danas, anafanyaje? Ndio maana yake. Kwa hivyo hizi sasa ni alama za al-qahri. Mmojawapo ni tikrar al-ghusl. Tikrar al-ghusl, yule ni maradhi ya kuchafuka chafuka au saa zote itakidi kwamba vitu vyake ni vichafu, utamwona saa zote yeye yuko katika hali ya kuosha mikono. Saa zote anaosha mikono, nguo yake saa zote aiosha. Akipita pahali kuna matope, matope tu, yeye katika moyo wake haya matope ni najisi. Matope, ati matope yamekuwa najisi. Matope ni machafu, lakini uchafu si maana yake kwamba ni najisi. Kwa hivyo akipita kwenye matope au nguo yake ikiingia tone la matope namna hii moja au mbili, enda aifua nguo nzima, aifua mara mbili, mara tatu au mara nne, mpaka hakikisha ametoka na ule wasiwasi. Repeated washing. Hii ni alama ya qahri. Vile vile katika alama ya al-qahri ambayo ni sulukiyat, hizi ni sasa ni behavior ambazo zinatokamana na zile alama ambazo tumezitaja mwanzo. Vile vile katika suluk ya al-qahri ni qadhmu al-adhafir. Qadhmu al-adhafir, kubana au kuuma kucha. Katika lugha ya kitaalamu ya kimedicine inaitwa onychophagia. Onychophagia hiyo ni lugha ya kitaalamu ya wale wanaokula kucha. Haya inakuwa ni maradhi mara nyingi. Hii kula kucha ni stress ambayo ni suluk, ni behavior inayotokamana na maradhi fulani. Sasa yuwajaribu kuondoa yale maradhi kupitia na action kama hii au suluk sampuli kama hii. Hii ni nyingine. Kwa hivyo unamwona mtu saa zote ana bana bana kucha zake, anakula kucha namna hii, yeye hayuko fahamu hana. Na wakati huo kila zile kucha huwa hana fahamu kwamba yuala kucha au yuauma kucha zake. Ukiangalia vidole vyake namna hii vimelika kabisa, kwa sababu saa zote yeye yuko bana bana kucha zake kabisa, anazimaliza. Qadhmul adhafir. Haya, nyingine katika sulukiyat ambazo zinakuja natija ya zile alama tumezitaja mwanzo ni qadhmu al-aqlam, vile vile kuuma makalamu. Akikaa namna hii, hususan kwa wale wanafunzi au wale wanafanya kazi katika maofisi makarani, ankaa hivi namna hiyo, ukiangalia ile bairo alionayo haiangaliliki sura zake, hujui mbele juu ni wapi na chini ni wapi, hujui pa kuandikia pia ni wapi, ameila kabisa kalamu yake. Wewe utafikiri ana njaa. Vijana wanasema ana ubao, hana ubao. Basi tu yale ni maradhi, ile ni aina ya suluk inayotokamana na zile alama ambazo tumezitaja. Haya ni maneno ya wataalamu wameyataja kutokamana na maradhi haya ya alwaswas alqahri. Vile vile nakula kalamu zake namna hiyo, ukiangalia kalamu zake zote zinilika kule juu kwenye kichwa. Tayeb. Haya. Vile vile kuuma meno. Kuuma meno, akikaa namna hii bana meno yake namna hii mpaka inatoa sauti. Lugha ya kitaalamu ya kiscience inaitwa bruxism. Inaitwa Bruxism kwa lugha ya Kiarabu sarif al-asnan. Vile vile hii ni suluk, ni behavior inayotokamana na natija ya ile alama za maradhi yale ya wasiwasi. Unamwona mtu anakaa namna hii, unasikia sauti ya meno inapita ambaye na meno yake namna hii. Wewe ukikaa pale unaweza kuudhika, lakini usiudhike, yale ni maradhi mwenzio alionayo, ni aina ya maradhi. Kwa hivyo yana ile suluki inakuja automatic bila yeye mwenyewe kujua wala bila yeye mwenyewe kucontrol. Akaa tu namna hii, wasikia mtu ajiuma meno yake namna hii, au meno utafikiri ana hasira, kumbe ana hasira, ni haya maradhi ya alwaswas alqahri. Vile vile katika alamat za alwaswas alqahri ni tajmi'u ar-rukam. Tajmi'u ar-rukam katika lugha ya kitaalamu ya kisaikolojia inaitwa hoarding. Hoarding ni yale maradhi ambayo mtu wakati mwingine utawaona watu wazima wanayo maradhi haya, apita barabarani aokota vitu barabarani, maboksi, aokota makaratasi, aokota vifuvu vanazi, aokota karatasi zile za KCC zile za maziwa ambazo zimetupika, aziokota okota. Halafu yeye hoja yake asema aenda kuzitumia kule nyumbani. Kule nyumbani kwake yuende yazirundika. Kila akipita pahali namna hii akiona kitu aokota. Awasaidia wale manispaa katika kazi zao. Awasaidia. Kila akiona box namna hii baba ashalibeba. Akiona mfuko au okota. Akiona kitu cha zamani zamani akiokota, aenda nyumbani kwake aziweka. Pale nyumbani ana sehemu ambayo amerundika haya mambo yasiyotumika wala yasiyohitajika. Ameyarundika pale nyumbani, imejazana tele. Ana chumba pengine hasa mahsus ya mambo kama haya. Rukam zimejazana pale nyumbani kwake, maboksi, makaratasi, vidude vidude hivi namna hii, vitu ambavyo havina maana, vote amevijaza pale nyumbani kwake. Hiyo ni alama vile vile, ni suluk inayotokamana na alwaswas alqahri. Na haya, paka hapo tumemaliza alama za alqahri, zile alama za compulsive. Sasa tuje katika sababu kwa nini haya maradhi yanatokea. Alwaswas alqahri inakuja vipi na inatokea kwa sababu gani kwa mtu? Wanasema wataalamu na wanazuoni, alwaswas aina hii inakuja kwa sababu mbili: khalalun fil aqli wa jahlun bisharia. Inakuja kwa sababu ya matatizo katika akili. Kuna mambo fulani katika akili yanatokea yanasababisha maradhi haya. Kwa vile maradhi haya katika akili yake huwa kidogo pana pungufu pungufu fulani, pana kasoro kasoro fulani katika akili yake. Vile vile inatokamana na ujinga katika mambo ya kisheria, kutojua katika mambo ya kisheria. Uthibitisho wa maneno haya ni kama ifuatavyo. Khalal fil aqli, haya maneno ameyataja wanazuoni wa kisheria. La ukija katika upande wa science, ukifanya utafiti utaona kwamba maneno haya vile vile yamethibitishwa na wataalamu wa science, elimu ya science. Kumbe ni kweli kwamba walio na maradhi haya huwa pana punguani fulani katika akili zao. Ukiangalia hii picha tulionayo hapa, hii image, hii ni image inaitwa neuro image inayofanywa na wale wataalamu wa neuroscience, elimu ya neurology au neuroscience. Wanatupa mfano hizi picha mbili. Ukiangalia jina lake ni lile ambalo tumelitaja mwanzo, obsessive compulsive disorder, OCD. Anakupa picha ya kwanza, hii ni normal control, ni ubongo wa mwanadamu wa kawaida asiyekuwa na maradhi haya. Kwa hivyo angalia ile glucose namna inavyokuwa katika ubongo katika hali ambayo ni normal, haidhuru katika ubongo, imeenea kwa njia au kwa structure ambayo ni ya kawaida, inaitwa normal control ya glucose. Kwa yule aliye na maradhi haya ya OCD, maradhi haya ya waswasi qahri, ana matatizo ambayo yanaitwa high orbital glucose metabolism. Yani metabolism yake ya glucose katika ubongo imechafuka, haiko sawa, imechafuka. Inakuwa namna hii picha yake. Angalia hizi alama za red hapa mbele, na angalia na hapa yellow namna hii. Hapa iko normal kabisa, lakini ukiangalia hapa imeenea sehemu yote ya mbele ya kichwa. Ndio inasababisha matatizo haya. Kwa hivyo hii ni khalal katika ubongo wa mwanadamu aliye na haya maradhi. Haya maneno wanazuoni walizungumza zamani, wazuoni wa sheria. Ilikuwa bado hakuja kuja technology Za kuangalia neuro image ya ubongo iko namna gani kwa wale walio na ugonjwa huu. Lakini wataalamu wa sheria, elimu ya zamani, walijua maneno haya. Ndio maana tunasoma katika vitabu wanasema hivi: jaa rajulun ila al-imam Abi al-Wafa ibn Aqil. Ibn Aqil ni mmoja katika wanazuoni wa madhhab ya Hanbali, mmoja katika wanazuoni wakubwa min ulama al-Hanabila, aitwa Abu al-Wafa ibn Aqil al-Hanbali. Bwana mmoja alikuja kwa huyu mwanachuoni Ibn Aqil akamuuliza, ya imam, inni anghamisu fil ma'i marratan wa marratayn wa thalathan thumma akhruju minhu wa ana ashukku hal irtafa'at aljanabatu anni am la, hal ightasaltu am la. Huyu bwana amuuliza mwanachuoni huyu Ibn Aqil, amwambia, ewe imam, mimi najitumbukiza katika ziwa la maji. Watu wa zamani walikuwa wakioga katika yale maziwa ya maji, zile ponds walikuwa wakioga. Hakuna yale mifereji kama ya leo, yale ya juu ya shawa na nyingineo. Kwa hivyo walikuwa wakiingia katika ziwa la maji, mtu akiogelea huko, akioga, akitoka ashatahirika. Sasa sema mimi najitumbukiza katika ziwa la maji mara moja, mara mbili, wakati mwingine mpaka mara tatu. Thumma akhruju min, alafu natoka. Nikitoka wa ana ashukku, mimi nikitoka bado nina shaka, hal irtafa'at aljanaba am la, janaba ishaondoka au haijaondoka, hal ightasalt am la, mimi nishaoga sawa sawa au bado sijaoga. Na amejitumbukiza ndani ya maji, ndani ya ziwa mara moja, mara mbili, mpaka mara tatu, halafu yotoka ati bado anashaka kwamba janaba imeondoka au bado haijaondoka. Haya, Ibn Aqil akamjibu vipi? Madha ajab Ibn Aqil? Qal, akamwambia idhhab, wewe nenda bwana, faqad saqatat anka salah, sala imekuanguka, hufai tena kuswali wewe, si lazima wala si wajibu tena kuswali. Kwa nini amempa fatwa hiyo? Amwambia faqad sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imesihi kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam, amesema rufi'a alqalam an thalatha, kalamu ya kuandika mema na maovu imeinuliwa juu ya watu watatu: an-naim, aliyelala mpaka amke, wasaghir, mdogo mpaka abaleghe, wal majnun hatta yafiq, na mwenda wazimu mpaka arudiwe na akili yake. Wa hadha junun, na huu ni wazimu, huu ni upungufu wa akili. Wewe nenda zako nyumbani, kalale, nenda ukapumzika, hata usiswali, swala imekuanguka kwa sababu wewe una wazimu, na huu ni wazimu. Tamam? Limadha? Lana hadha khalal fi al-aql. Kwa maneno haya Ibn Aqil ameyanukulu Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, maneno haya yanathibitisha kwamba wataalamu wa sheria tangu zamani walikuwa wanajua kwamba hii ni khalal fi al-aql. Sababu yake moja wapo ni kwamba ni upungufu wa kiakili. Ni sasa tu walillahi alhamd, kwa sababu ya maendeleo ya mambo ya science na teknolojia ndio tumejua vipi inakuwa ni upungufu katika akili. Lakini tangu zamani wanazuoni wetu walikuwa wanajua maneno haya. Halafu sababu ya pili, aljahlu bimasaliki sharia, ni ujinga juu ya mambo ya kisheria, mtu kutojua kwamba atakuwa hana elimu inampelekea Muislamu na inachangia sana katika masala ya Muislamu kuwa na maradhi kama haya ya wasiwasi. Mfano wake Imam al-Haytami anasema katarki tazawuji min nisa'i baladin kabirin khashyata an yakuna lahu fiha mahramun binasabin au rada. Mfano wake ni kama mtu leo aje aseme mimi siwezi kuoa hapa mji wa Kenya kabisa, Kenya nzima siwezi kuoa. Kwa nini huwezi kuoa katika mji wa Kenya au Mombasa kwa mfano? Asema kwa sababu mimi nahofia isije hapa katika mji wa Mombasa kuna msichana ambaye nahusiana naye kinasaba au tumenyonya naye pamoja, uko uwezekano huo. Kwa hivyo mimi siwezi kuoa katika mji wa Mombasa wote, huenda ikawa kuna msichana ambaye kinasaba siwezi kumwoa, au kwa sababu itakuwa nimenyonya naye katika maziwa moja. Inapelekea mwanadamu kukataa kuoa ati kwa sababu kama hiyo. Na hii Anasema mwanachuoni Al-Haytami, huu ni ujinga katika mambo ya kisheria, na huu ni mfano ambao tunaupiga katika kuelezea sababu ya pili miongoni mwa sababu za alwaswas alqahri. Tunataja baada ya mazungumzo hayo ambayo tumeyatanguliza, tunakuja katika abwab hadhihi alwaswasa, milango ambayo waswasi aina hii mara nyingi inaingia katika milango gani? Katika dini na katika mambo ya ibadat, mambo ya kisheria. Wasiwasi aina hii inaingia katika mlango wa nia, na inaingia katika mlango wa tahara, na mlango wa ibadat, na mlango wa muamalat. Inaingia sana. Ukija katika mlango wa nia, anasema mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anasema kwa mfano, wayushghiluhu biwaswasatihi fi nia, na anashughulishwa kwa sababu ya wasiwasi alionao katika nia, hatta tafutahu at-takbiratu al-ula, mpaka anapitwa na takbira ya kwanza, takbiratul ihram, kwa sababu ya wasiwasi alionao katika nia. Aingia katika swala, yataka kuswali, lakini ana maradhi ya wasiwasi. Kwa hivyo atia nia, na nia yenyewe ni nia iliyoambatanishwa na wasiwasi, mashubatun bil waswasa. Kwa hivyo nia ambayo haimaliziki, haina mwisho. Nia yenyewe haitakiwi kutamkwa kwa mdomo, kwa sababu nia mahalluha alqalb, kama wanavyosema wanazuoni. Tamam? Haya, tuseme kwamba nia huyu bwana ameitamka kwa kuwa yufuata madhehebu ya Imam Shafi'i mathalan, kama wenyewe wanavyosema, pamoja na kwamba katika madhhabu ya Imam Shafi'i hawakutoa dalili ya kuonesha kwamba nia inatamkwa kwa mdomo, hawakutoa dalili, wametaja tu katika maneno ya yale madhehebu. Tena ni fuqaha hawa wa sasa, sio wale fuqaha wa zamani. Ukisoma katika kitabu cha al-Imam Shirazi Al-Muhadhab na nyinginezo, hawakutaja kwamba nia tulaffaz bil-lisan, bali wanasema kwamba nia haitamkwi kwa mdomo. Wanazuoni wa Imam Shafi'i wanasema maneno haya hasa, nenda kasome katika vitabu vya Imam Shirazi na wengineo, wanasema wazi wazi kwamba nia mahali pake ni moyoni, au la usiitamke. Wanazuoni wale wakubwa wa madhhab ya Imam Shafi'i ndani ya vitabu vyao wanasema maneno haya. Mkitaka siku nyingine naweza nikawaletea nukulu ya juzuu na karatasi ya vitabu hivyo. Tayib, tuseme kwamba bwana huyu anafuata madhhabi hiyo. Kwa mfano, utamkuta kwamba ile nia inavyomsumbua kwa sababu ya wasiwasi, anairejelea mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Siku nyingine nikaona hasa kwa macho yangu haya maneno anayosema Ibn Qayyim, nikayaona kwa macho. Wa rubbama fawata alayhi rak'atan au akthar, anaweza kupitwa na rak'a nzima au zaidi kwa sababu ya kutia nia. Kwa sababu ya kutia nia kapitwa na takbiratul ihram. Mtu yuko katika nawaitu usalli salati dhuhri arba rak'at mustaqbila alqibla ma'muman, Allah akifika kwenye Allahu akbar afanya hivi, ile nia bado haijaingia, yarudi tena nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba rak'at mustaqbila alqibla ma'muman, Allah, a'udhu billahi minash shaitani, nawaitu usalli mara mbili, mara paka mara sita, mara saba. Huku imama ashapiga takbiratul ula, ashasoma al-Fatiha, ashasoma sura, pengine asharuku. Na wakati mwingine inamtokea hii mpaka imam pia inampata. Siku nyingine ikaingia msikitini, imam yuko mbele ndani ya msikiti, akafunga takbiratul ihram, Allahu akbar, tukafunga Allahu akbar, tuko nyuma yake pale maamum, tukasoma, mara nikasikia tena takbira mara ya pili, Allah, nikaona labda amerukuu. Sasa huyu amerukuu, hii Al-Fatiha amesoma saa ngapi? Kumbe takbira ameifunga tena mara ya pili, ile ya kwanza ameitangua kwa sababu ya wasiwasi, akafunga tena takbira nyingine, Allahu akbar, tukafunga Allahu akbar, Allah. Mimi nikatatizika sasa, hii swala ya Eid labda mimi naingia msikiti makosa, pengine wenyewe hawa swali Eid wana Eid yao, sababu Eid ndio takbira 7 raka ya kwanza, takbira 5 raka ya pili. Katatizika sana, kumbe ni imamu alikuwa na maradhi haya, kawa shida kwa maamum. Na wale maamum pia hawawezi kumwambia, kwa sababu kuna sehemu zingine za ulimwengu huu wale maamum hawezi hata kumkurubia imamu kwenda kumuuliza mbona wafanya hivi, mbona wafanya, kwa sababu ya ile itikadi walionayo juu ya wale maimamu. Tayib, ومنهم من يكرر عقد النية مرارا عديدة فيشق على المأمومين مشقة كبيرة. Anasema Ibn Qayyim mpaka wale maamuma pia anawatia dhiki na anawatia udhia kwa sababu ya ile kufunga swala saa zote, nia anaisoma, wale waliosimama nao pale kulia na kushoto yomsumbua kwa sababu ile nia yeye anayerejelea mara 20. Aliyoko pale akereka kabisa, yeye nawaitu usalli faradha salati dhuhuri, huyu yuko hapa washamtatiza sala katika suratul Fatiha hiyo isoma, hajui afika wapi wala asimame wapi. Wa min dhalika, anaendelea kusema Ibn Qayyim, wa min dhalika al-israf fi ma'i al-wudu'i wal ghusl, vile vile israf inayopatikana katika maji ya kutawadha, mai alwudhu bi fathi alwaw, maji ya kutawadha na katika kuoga, anafanya israf kubwa sana kwa sababu ya kuregelea regelea ile kutawadha. Mkono aosha mara 20, uso oshwa mara 10, miguu yaoshwa mara 25 kwa sababu ya wasiwasi alionao, na huku maji yanaendelea kumiminika. Wa min dhalik alwaswas fi intiqad at-tahara, vile vile wasiwasi alionao katika kutangukwa na udhu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mmoja wenu anaposimama katika sala asiondoke mpaka asikie sauti au ahisi harufu, anuse harufu ya upepo kwamba imetoka, au asikie sauti ya upepo untoka katika mwili wake, ndipo atoke aende akatawadhi, ndio itakuwa udhu umetanguka. Lakini usitoke hivi hivi kwa sababu tumbo la kusokota au tumbo la zunguka ukaona kwamba umetoka na upepo ili hali hujatokwa na upepo. Ni wasiwasi peke yake ambao unakusumbua katika sala. Vile vile katika ibadat, sala, siyam, katika hija, katika ibadat anaingiwa na wasiwasi, inakuwa ibada zake zina matatizo. Na vile vile katika muamalat, anasumbuliwa katika muamalat, anapoingia kuamiliana na watu, anauza, ananunua, saa zote yeye katika fahamu yake kwamba mali aliyoituma ni ya haram. Kila akipata faida, hii faida ni haram. Kila akiuza, hii isijekuwa ni haram. Mimi namuuzia huyu bwana, pengine huyu ni mtu fulani, labda ni mlevi, huyu labda ni hivi, huyu labda ni hivi. Anakuwa na wasiwasi mkubwa katika mambo ya muamalat. Ma huwa alilaj lihadha almarad? Ilaj ya maradhi haya wanataja wanazuoni. Imam Adh-Dhahabi anasema mojawapo wa kutatua maradhi haya ni talabul ilm, ni kusoma. Kama mlivyoona maradhi haya yanatokamana na jahlun bimasaliki ash-sharia. Kwa hivyo njia ya kutokea na ilaj ni talabul ilm. Anasema Imam Dhahabi, man marida qalbuhu bishukukin wa wasawis la tazulu illa bisuali ahli al-ilm falyata'allam min al-haqqi ma yadfa'u dhalika anhu. Yule aliye na maradhi haya hayataondoka mpaka ende akaulize wale wanaojua na ende akasome mambo yaliyo ya haki. Anaposoma ndio atajua kwamba haya kumbe ni maradhi na huu ni wasiwasi, na haya mambo ambayo hayatakiwi mimi niwe nayo katika nafsi yangu yataondoka taratibu taratibu kwa kuuliza na kwa kusoma. Vile vile katika njia ya kutatua maradhi haya ni mulazamatu al-adhkar wa salah, ni saa zote kuwa na adhkar na kusali, saa zote kusali na kuleta adhkar saa zote. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yanbaghi lil'abdi an yathbuta wa yulazim ma huwa fihi min adh-dhikr wa salah wala yatadajjar fa innahu bimulazamati dhalik yansarifu anhu kaidu ash-shaytan. Mwanadamu akishikamana na sala na akishikamana na adhkar, Mwenyezi Mungu anamuondolea vitimbi vya shetani, kwa sababu hii inatokamana vile vile na vitimbi vya shetani, na vitimbi vya shetani havisimami pamoja au havikai pamoja na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utajo wake na maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitimbi vya shetani ni dhaifu. Inna kaida shaitani kana ish kana dhaifa, kama fi surati an-Nisa. Na njia ya tatu ya ilaji ni ad-du'a, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema amman yujibu al-mudtarra idha daa wa yakshifu as-su, nani anayemwitikia yule aliye na matatizo na kumpa yale anayoyataka, wa yakshifu su'a, na nani mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayeondoa balaa? Nani mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayeondoa balaa? Kwa hivyo kama haya ni maradhi, elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umombe.
Muombe Mwenyezi Mungu kwa wingi na kwa kuendelea, usikate tamaa. Tabu ya Muislamu pindi anapoomba, mara nyingi huomba haraka haraka, huwa ni mwenye kuinua mikono na kukata tamaa. Asema mimi namuomba Mwenyezi Mungu mara mbili, mara tatu, mara nne, mwaka, miaka miwili, lakini sioni kwamba kuna mabadiliko yoyote. Haifai Muislamu kusema maneno kama haya, kwa sababu moja katika sifa za Muislamu anapoomba, yambaghi lilmuslimi idha daa an yakuna lahuhan fi du'ai. Lahuhan, ilhah. Ilhah maana yake ni kukithirisha katika kuomba. Omba kwa wingi, na Mwenyezi Mungu ampenda mja wake anapoomba kwa wingi. Sio unaomba mara moja, mara mbili, mara tatu ukasema mimi sasa basi siombi tena. Kama Mungu atanipa anipe, kama hanipi basi sina haja. Haya si maneno ya kusema na Muislamu. Unaomba, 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 kwa sababu kuomba kwenyewe kuna faida. Mbali na kwamba Mwenyezi Mungu amekupa au hajakupa, ile dua yenyewe ukiinua mikono yako kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma Rabbana ya Rabb, yenyewe ni faida. Yenyewe ni faida kama wanavyosema wanazuoni rahmatullahi ta'ala alayhi. Naomba Mwenyezi Mungu na thawabu ndani yako unapoomba Mwenyezi Mungu, sababu unataja maneno na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwomba Mwenyezi Mungu kuna faida zingine kwamba Mwenyezi Mungu anakuondolea balaa, kama ilikuwa amekuandikia balaa itakufikia, atakuondolea, anakupandishia katika darajat na anakuwekea katika mizani alhasanat, na faida zingine nyingi zinazotokamana na Muislamu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kufikia hapa itakuwa tumemaliza maneno haya kuhusu waswasi na kuhusu maneno haya ambayo tumeyataja. Kwa hivyo mtaona ayuha alikhwa alkiram, ayuha alakarim, ayuha alafadhil, mtaona kwamba tumesimama katika tafsiri ya neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Hatukuweza kuikamilisha aya hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa sababu imebakia sehemu moja ya mwisho, wa nahnu aqrabu ilayhi min habli alwarid. Imebakia hiyo tumalize aya 16, lakini hatukuweza kukamilisha aya hii ya 16. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituweka hai na akitupa umri na uwezo na uzima na nguvu, tutakuja kukamilisha inshallah tafsiri ya aya hii na kukamilisha vile vile tafsiri ya sura Qaf palipo na majaliwa inshallah taala. Zundusho ambalo napenda kulitaja kabla sijamaliza darsa yangu hii ya leo, halafu nifungue fursa takriban kama dakika 20 au nusu saa kuanzia sasa kwa mambo mengine ambayo yatakayofuata katika darsa hii. Kama kawaida yetu huwa tunatoa kalima dakika chache kutoka kwa ndugu zetu, halafu tunafunga darasa yetu kama ilivyo kila mwaka. Na kabla sijamaliza vile vile na uzundusho ambao napenda kutaja, baadhi ya ndugu zetu pengine wanaweza wakaona uzito, mbona tafsiri hii ya Surat Qaf hapa katika msikiti huu inachukua muda mrefu kabisa. Sasa hivi ni mwaka wa tatu sasa tunaendelea na Surat Qaf, na ukifungua msahafu itakuwa utaona kwamba tuko katika ukurasa wa pili katika tafsiri hiyo. Na uzundusho ambao napenda kuutaja kwa mnasaba wa maneno haya ni kwamba katika masala ya tafsiri ya Qur'ani tukufu na katika mambo ya kielimu kwa jumla, hatakiwi Muislamu awe anapupa au ana haraka, kwa sababu mazingatio hayako katika haraka ya kumaliza tafsiri au haraka ya kumaliza kitabu, hayako hapo mazingatio. Mazingatio yako katika faida na katika busara na katika elimu inayopatikaniwa ndani ya darasa hizo. Si kama maneno haya yanaeleweka. Tamam ya ikhwan, haiko mazingatio kwamba tufanye haraka haraka tumalize tafsiri ya sura Qaf kisha tuje tushike sura nyingine kisha tuende katika sura nyingine mpaka tumalize msahafu. Sio hayo mazingatio, bali unaweza kushika nusu aya, lakini kutokamana na faida na elimu kubwa inayotokamana na maneno hayo machache, Muislamu akafaidika faida kubwa kuliko yule mwingine aliyesoma tafsiri ya msahafu mzima. Kwa hivyo busara na elimu na faida haiangaliwi kwa wingi au kwa uchache ya quantity ile inayosomwa. La, hii sio busara katika elimu. Busara katika elimu ni kiwango gani cha elimu wewe ulichopata, kiwango gani cha faida umekiongeza na maarifa na tatbiq, kutekeleza, umefika kiwango gani. Hiyo ndio busara iliyoko katika elimu ya Kiislamu. Ukifahamu maneno haya ndio utafahamu vipi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, unasoma katika maandiko kwamba alisoma suratul Baqara kwa muda wa miaka mingapi? Nani atatuambia? Tena najua Umar ibn al-Khattab alimaliza tafsir ya suratul Baqara muda wa miaka mingapi? Naam ya Sheikh, miaka 13 au 12. Huyo ni Ibn Umar. Umar ibn al-Khattab miaka 8, mtoto wake Ibn Abdullah ibn Umar miaka 12 au miaka 13. Suratul Baqara ameisoma kwa miaka 13 au 12. Mimi na wewe leo tutasoma Suratul Baqara kwa muda gani? Chini ya saa moja. Tafsiri yake waweza ukaisoma chini ya masaa mawili au masaa matatu, au imfika mbali sana ni siku moja peke yake. Haya ndio mazungumzo ambayo tunayokusudia katika maneno haya. Kwa hivyo ayuha alikhwa, tusione uzito katika masala haya ya kielimu. Al-ibra laysa bi kathrat الروايات وكثرة النقولات وسرعة الانتهاء من المتون، ليس هذه هي العبرة. سرعة الانتهاء من المتون sio ibra hiyo. Ibra iko katika faida na tatbiq. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema kunna naqra kam aya? 10 ayat. Ibn Mas'ud anasema tulikuwa zama za Mtume alayhi salatu wasalam tunasoma aya 10 peke yake. La natajawazuhunna, hatuzivuki, hatuongezi aya 11 kabisa, hata mpaka tufanye nini? Hata nataallamhunna wa na'lam ma fihinna, mpaka tuzijue aya hizo 10, tuzihifadhi, tuzifahamu na tuzitekeleze. Aya 10 peke yake, aya 10. Leo markazi zetu za tahfidh, sisemi kwamba ni makosa, sije mkatoka hapa mkasema maana yake ni kwamba ile manhaji inayofuatwa katika markaz za tahfidh ni makosa. Sisemi, lakini wewe nenda kafanya muqarana baina ya manhaj ya sahaba na manhaj ya salaf na manhaj yetu sisi leo. Leo manhaj yetu katika markaz ya tahfidh mathalan, tunasoma mtoto anahifadhi msafu mzima chini ya miaka miwili, msafu mzima amehifadhi yote, amehifadhi sura nyingine, aya 100, aya 200, aya 300, aya 1000, aya 2000 chini ya miezi 6 au mwaka mmoja. Lakini hal alima ma fi hadhihi alayat? Hal ta'allama muqtada hadhihi alayat? Hal istata'a an yuqima almaani almawjuda fi hadhihi alayat wa yutabbiqa ma fi hadhihi alayat min alahkam? Hii ndio ibra, na hii ndio challenge wanayozungumza Abdullah ibn Mas'ud, na hii ndio ilikuwa manhaj ya salaf. Ikiwa tunataka manhaj ya salaf salih, hadha huwa manhaj salaf salih. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, ma hiya natija? Anasema fata'allamna al-ilma wal-amala ma'an, tukasoma elimu na tukasoma pamoja na amal. Hatukusoma elimu peke yake, hatukusoma elimu, hatukuhifadhi Qur'ani kama wanavyohifadhiwa leo Qur'ani, kama watoto wetu walilahi alhamd wanahifadhi Qur'ani namna hii, Qur'ani ishahifadhiwa. Tayib, baadaye ماذا بعد حفظ القرآن؟ Hii ndio ibra ayuha alikhwa ambayo nilikuwa napenda kuitaja kwa mnasaba maneno haya, na maneno haya hayaingii katika masala ya Qur'ani tafsiri peke yake, inakwenda katika elimu zote, hata katika elimu ya hadithi. Sisi hapa katika Masjid al-Azhar tuna tafsir, tuna sherehe ya hadithi ambayo tunaendelea nayo sasa hivi. Sasa nafikiri ni mwaka wa pili enda mwaka wa tatu tangu tuanze, walillahi alhamd. Tuna tafsir sherehe ya hadith, tunatumia kitabu cha al-40 an-Nawawiyya, al-40 an-Nawawiyya, na tumefika katika hadithi ya 24 takriban tangu tuanze. Sasa hivi ni mwaka wa pili enda mwaka wa tatu. Pengine mtu anaweza kustaajabu, miaka miwili hadithi ya 24, yo salala. Lengo letu sio kumaliza kitabu, Lengo la kumaliza kitabu. Anasema mwanachuoni Sheikh Dr. Muhammad Ibn Mukhtar Shingiti rahimahullah ta'ala, ananukulu kutoka kwa Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi. Imam Malik ni imam anajulikana katika madhhab na ni mtunzi wa kitabu kinaitwa Al-Muwatta li Imam Malik. Kitabu cha Muwatta mnafikiri mnakijua, ni kitabu cha kwanza kabisa kilichotungwa katika hadithi, kabla ya Bukhari, kabla ya Muslim, kabla ya vitabu vyote vya hadithi. Ndio maana wanasema, wakasema baadhi al-aimma wanasema hakuna kitabu kilicho sahihi zaidi ya Muwatta. Alisema maneno haya wakati ilikuwa hakuna Bukhari. Imam Malik anasema huyo mwanachuoni, siku alipojua kwamba kitabu chake watu wanakisoma chini ya miezi miwili miezi mitatu, alikasirika. Siku nyingine akaja akatunga darasa, akawaambia wanafunzi wake, waihakum, ole wenu, mnasoma kitabu katika miezi mitatu ambacho nimekitunga fi nayifin wa 20 sana, kitabu nilichokitunga miaka 20 na nyinyi mwakisoma leo kwa chini ya miezi miwili au mwezi mmoja. Mshamaliza kitabu cha Imam Malik, alete kitabu kingine. Kitabu mimi nakitunga muda wa miaka 20 na si ibra kwamba maliza kitabu alete kitabu kingine, leta kitabu kingine, leta kitabu kingine, kwamba usoma vitabu vingi. Si hiyo ibra. Mazingatio na ibra ni al-ilm wa tadabbur wa tafaqquh fi al-ilm. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ad-din. Pamoja na kwamba umesoma vitabu kidogo. Thumma al-amal wa tatbiq. Ma fi hadha al-ilm. Nafikiri kufikia hapa mimi nitakuwa nimemaliza, ingawa nimechukua wakati wenu mrefu kidogo. Kawaida yetu huwa hii siku ya mwisho huwa hatuna darasa, lakini kwa sababu leo kuna dharura ilikuwa lazima tumalize haya maneno yaliyokuwa yamebakia. Mtatuia radhi leo pengine kidogo, huenda tukaongeze kama dakika 10 hivi au 15, mtatusamee. Siku ya mwisho mwisho kabisa leo tumalize inshallah. Tutakuja kuonana tukiwa hai inshallah Ramadhani nyingine inayokuja. Halafu zile darasa zetu za Jumamosi za hadithi zitaendelea inshallah baada 6 min Shawwal, baada ya 6 ya Shawwal itaendelea. Katikati hapo baadaye tutakuja kuwatangazia inshallah, pengine huende tukawa na semina za mambo ya haj inshallah taala, kuelezea mambo ya haj, vile vile kutumia hizi technology za PowerPoint. Halafu tutaendelea vile vile tuna semina ya mambo ya zaka, tutakuja kuendelea vile vile, tutawaonesha na tutawatangazia hizo semina zitakapokuwa ziko tayari. Mimi wakati wangu umemalizika sasa hivi, huu muda uliobakia mchache sana. Napenda kutoa nafasi hii na fursa kwa wazee wetu. Hii ni kawaida ambayo sikuianza mimi, bali wale mashehe waliokaa katika member hii kabla yangu tangu enzi za Sheikh Abdullah Al-Farisi rahmatullahi ta'ala alayhi wa nawwara lahu fi qabri, huko aliko Mwenyezi Mungu amjaze khairi na amfungulie na amweke katika jannat al-Firdaus al-A'la, sisi pamoja na yeye ma'a nabiyina wasiddiqin. Walianza mfumo huu wa darasa hizi katika mwezi wa Ramadhan, na kawaida yao hii ikawa bado inaendelea. Nafungua wakati huu ayu alikhwa, kama kuna mtu ana maneno mawili matatu machache kuja kuzungumza. Kama hatuna, tuendelee katika kutoa zawadi. Kawaida tunatoa zawadi kwa watu wawili watatu kwa mnasaba fulani katika darasa, alafu tuombe Mungu tuende zetu.